Ako na certain spirits zenye zinasaidia kumanipulate mind ya watu una fall.
Mhm.
Ama hizi energies zinaingia, akifanya hivi the energies inaingia kwa watu wote, so inafanya body haiko in stable condition.
Mhm. Mhm.
Let me ask you one thing.
Mhm.
It is very rare to see somebody kwa kanisa tumekaa hivi atoke kwa kiti anguke. Ushaona?
Yeah.
Very rare, si ndio?
Mhm.
Watu wanaangukanga mkisema, mbona? Watu wataanza kuanguka aje? Kuna ile time pastor ataanza praise. Kuna praise and worshiping song. Ushaisikia worshiping song inaanza before praise? Gani huwa inaanza ya kwanza?
Praise and then worship.
Mbona praise? Praise is for the physical.
Mhm.
So you praise the physical body achanganyikiwe when you want to get into the spiritual.
Mhm.
That's why unapatanga those who are using marijuana, they only manipulate the physical.
Mhm.
Then unapata kama the physical, the spiritual inatoka kwa hiyo body inaanza kutravel.
Mhm.
So when you manipulate the physical, it is very easy to control the spirit. So that's why when they start with the praise and worship, watu wanachangamuka, people dance, people dance, alafu they lower it to the worshiping song. Worshiping song is a worshiping, you now sing for the spirit. So you are entering to the spiritual world. That's where you start seeing people traveling. They will start traveling, their soul start getting out, moving out of their body.
Mhm.
So hiyo body inabaki is a vessel. The body is just in a car container. Inabaki kama container, so there is nothing that controls that body. So haina stabilization. So ile time, ile energy inaingia, ule pastor kuja na a certain power kenye beba one of the things yenye anaweza tumia for manipulation, ama maji akiweka kwa watu, watu wanaanguka, ama ile rungu akifanyia hivi watu wanaanguka.
Mhm.
Ile time ndio unapata kama hiyo mwili iko hivyo hivyo tu, ni kama hii stand na kuna mtu hapo.
Mhm.
So ukisukuma hiyo stand hivi, so unaonanga wanapiganga the forehead where the pineal gland is.
Mhm. Mhm.
Hapa ushasikia pastor na kusukuma hapa kwa tumbo? Or am I the one looking things too deep?
No, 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 no.
Utapata kama anasukuma.
Aha.
Why not? Why mostly are women?
Aha.
Because women wana travel their spirit too fast. So fast, they travel very fast. Their spirit moves out of their body because wanapenda kujiachilia.
Aha.
Sasa ndio maana utapata population mingi ni women ndio wanaanga.
Ati wanawake tunapenda kujiachilia.
Utapata mwanaume amesimama hivi hadi mwingine anajaribu kuinua mguu moja hivi, haanguki because
Mm. Mhm.
Anajaribu kufight kutoanguka.
kufight. Una wonder why is it mimi sianguki na hao wengine wanaanguka?
Washaanguka.
Because wewe mwenyewe hujaingia into the spiritual world.
Mhm.
The spiritual world is something weird because it will show you so many things in spirit that ikirudi inaweza leta this inaitwaje? Disorder.
Mhm.
Ukirudi pale inaweza leta disorder. Kama imerudi energy ikirudi mingi sana ndio inaweza kuwa mwenda wazimu pale.
Mhm.
Hiyo ni story for another day. But
Anyway, guys, I don't know guys if you are shocked like me. Kuna vitu ambavyo nimesikia vimenishtua sana Mary. Sijui kama wewe labda pengine kuna mambo umesikia hapo yanakushtua.
Hata mi inanishtua, maybe hata tuambie, comment down below, hata tusikie na nyinyi mnaona nini ama wanasema nini about it.
Aha. Mhm. Wanasikiaje? Aha. Aha.
Hey.
Anyway, now sisi tumeongelelea hiyo story about the sacrifice and so on. We have seen someone called Mackenzie. Eh? Jamaa ambaye tumemsikia sana watu wakisema alikuwa ana sacrifice watu. Wengine wametolewa viungo vya mwili, vitu kama hivyo. Pengine labda wewe umesema wewe ni kuna hii jina umesema spiritualist.
Spirituality,
Spiritualist witchcraft.
Yeah, spirituality, yeah.
the practicing of spiritual knowledge.
Yes. Hebu tuiongelelee hiyo story ya Mackenzie, pengine labda unaijua, uichambue chambue, juu most people they are stranded ama they are worried. What's really going on? Yeah.
Okay, Mackenzie, kenye Mackenzie anafanya is not something yenye ni new kwa the society world.
Mhm. Mhm.
It has been happening.
Mhm.
So though I've not witnessed, but the way inasikia in spiritual concept, it was doing two things, either the kidney and the body parts
Mhm.
Transportation ama anaziuza, up to him.
Mhm.
Now let me look it in a spiritual concept perspective.
Mhm. Yeah.
If you die before your time, you become that person's slaves.
Mhm.
So when you die along the duty, or maybe soldiers wauliwe, mulienda vita alafu mkaua soldiers ya ile side ingine, your opponent, alafu umejua hizo spirit za hiyo soja ingine mnarudi nazo, so hao wanakuwa kama slaves zenyu, so they will help you fight other people, itakuwa inakusaidia.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mtu yote amekufa before, be it Mackenzie ameua, be it anybody dies, or be it spiritual attack, before time yako ifike, utapata kama ina ule jamaa kuna penye naenda, hakuna mbinguni mtu ataenda akikufa ama uliwe before time yake iende, hakuna,
Kuna mbinguni. Are you serious?
hakuna. You become a ghost.
So where do they go? You become a ghost.
Hapo unakuwa kwa ghost. In this world that three, kuna mirror world, kuna astral world and kuna shadow world. So people live in the astral body. Astral body ni umejua ukikata mtu saizi utaona kitu ya white iko hapo ndani, white skin, so unaona hiyo inaitwa the silver body.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
So hii silver body hapo ndio unaweza ishi after umekufa, unaenda kuishi kwa hiyo body.
Mhm.
So means these people can, when wanaishi kwa the silver body, they can see us but we cannot see them.
Mhm.
Only when you are having the spiritual eyes or the third eye, you can see them.
Mhm.
Ndio maana for somebody to kutengeneza plantation, I call them a plantation of spirit. Yani ile kaburi inakaa inaitwa plantation, na atengeneze damu ya kuosha hawa maiti. Either anafanya biashara ya kuuza majini ya watu ama kuuza mwili ya watu, au wafufuliwe wapelekwe kwa nyumba za mtu, hii mwili ilete pesa kwa huyu mtu. Hiyo ni kitu cha kwanza.
What?
Kitu cha pili, unauziwa jini. Ukienda pale unataka jini ikuje kufanyia mambo zako, unaenda pale unaitisha jini. Wale mapolitician wakienda pale wanataka power, unafufuliwa jini kulingana na pesa yako, unakuja nayo una manipulate nayo crowd. So hao majini ndio wanafanya kazi kwa crowd, so they will fight for you, they will help you to manipulate people's mind. Sasa mkiangalia hivi, unatokanga tu kwako tu peke yako, unaenda kwa rally ya mtu, unaenda pale, unaenda kwa crusade ya mtu, na ile jini linakuvuta. Ukikia pale utakuwa pale, unaona.
Sasa hili jini ni hao watu ambao wamekufa.
Jini ni wale ambao wamekufa
Aha.
na wako kwa silver
Aha.
Na maybe how does it work?
body.
Like inafanyika aje hivyo mtu amekufa anafufuliwa anakuwa na hizo powers? How does it really work?
Watu wakufi, mwili huisha.
Mm.
In African tradition, we don't value this physical body. We value our spirit. The spirit lives forever and reincarnate when you die on right time. Ndio maana utapata mzee mwenye amekufa atarudi kusumbuliwa. Sisi vijana ndio tunarudi kusumbua watu. Sasa ule ukikufa, ndio maana wanachukua watu wadogo na wanawake. Kuna sababu wanawake pia wanakuanga muhimu kwa hii biashara kabisa. Kanisa imebeba wanawake tupu. Wanawake ni business, biashara, na wanawake ni good altars.
Mhm. Mhm.
They do good when you have women.
Mhm. Mhm.
When you want to have a very good business, do it with women.
Mhm. Women.
Please women, and you'll have a good business.
Aha. Aha.
That is another day. For those who normally, they know how to please women, they normally have something.
No. Mhm. Mhm.
Ndio maana unapata mtu amenunulia mwanamke mwenye sio wake, amenunulia gari lakini bibi yake hajamnunulia.
Mhm. Mhm.
Kwa nini? Huyu mwanamke akienda kwake pale anasikia vizuri, anakienda kwake akimnenea maneno matamu, biashara yake inainuka, deal zake zinainuka.
Mhm.
Unaona? Sasa hata ukienda pale ufufuliwe, utafufuliwa mwanamke. Hizi manyumba mingi unapatanga kuna mili ya watu wenye wamekufa. Si umewahi sikia?
What?
Si watu wanaishi na maiti kwa nyumba, tena wanaoshwa.
How?
Oh.
Unknowingly.
They know. No, knowingly.
Knowingly.
Ameenda akakwaya, either ni bibi yake yenye aliua ama akafufuliwa mwili ya mwanamke pale akienda pale kwa wenye spiritualist.
Aha. Mhm.
Unafufuliwa mwili ama unaenda kuoa wao wasichana wadogo wenye wanapenda mavieti.
Mhm.
Wanaendanga pale wanauliwa.
So these men don't have wives. They don't stay with the wife. Anakwanga peke yake, lakini ako na good wealth. They know.
So it's for business.
Let them not crucify me. It's for business. Ndio maana hata wateti saizi hii mambo ya Mackenzie, ushasikia rich people are complaining.
But then the kids factor nayo inaingilia aje? Because now it's easy to manipulate you and the kids factor.
Thank you. Kids. Do you know the importance of kids in spiritual world? Hawa watoto wadogo hawa ni spirit before five, below 5, 4 years. Hawa wana communicate their spirit, totally spirit. Mwili yao ija take over with the physical body. So their body inaweza ku take over after 4 years. Ndio maana unapata kama yeye ndiye anapenda mama yake. Ile wakati mamake ndiye amempenda. After 4 years unapata yeye ndiye anaweza choose kupenda mama yake ama anaweza live before hata kama si nini, because kids are spirit. Kenye mtoto ameona below 4 years ana communicate with spirit hivi. Hiyo ni ukweli. Akikwambia nimeona kitu imepita pale, ni ukweli. Ni kama mtu wa bangi pia akikwambia nimeona kitu imepita hapa, is true. Because they get into spiritual world unknowingly.
Because they are using bangi or what?
Yeah. Bangi is a spiritual hub.
So could you advise people to use it so that for spiritual things?
People use it for spiritual thing.
No, personally. Could you advise them?
I don't legalize it. It is not bad. I know the government doesn't like it for a reason they know. That's why they should not legalize it for business. Hata sio hata hii government ina benefit. The white people benefit it. But in spiritual world, hiyo bani unaona ilikuwa inafanyiwa hivi kwa kanisa. Kitambo ilikuwa hiyo ni nini, ilikuwa bangi inafanyiwa. It makes you get easily to the spiritual world. Ndio maana mtu wa bangi utaona kama anashtuka because spirit yake ina travel so fast, inarudi tena kwa memory yake. So it has a lot of benefit when you want to travel, but only if you know how to control those energies, because you can come back and you have a disorder. Yeah, so disorder will happen when you don't tie your energy. So ikikuja inapata kama body doesn't remember the spirit doesn't remember the body. So utapata kama mwili sasa mwili na spirit imekaa kombo hivi, sasa inaitwa disorder. Sasa ndio utapata kama unaanza kusema vitu zenye hazieleweki. So according and decoding will not take place in your brain. Yeah. So hiyo ni story for another day maybe. But sasa kwa hiyo hawa Mackenzie sio kitu yenye nafanya ati ni kitu cha muhimu. Kuna tribe ingine hapa wa Tanzania wanajua, wa South Africans wanaijua. Tribe wanaitwa hii karibu na kwetu, hata Wakisii I think wanafanya kitu kama hiyo.
Yawa, hey, yawa Wakisii tumetajwa jamani. Hiyo ya Wakisii mpaka unifungue.
Wakisii wako na masters. Ulisikia nani ali Ezekiel aliwaambia mko na master. Aliwaambia Wakisii wako na master ya uchawi.
Alisema aje?
Na ukweli
Na okay, uko na evidence hiyo ukisema tuko na master na ni ukweli?
wana understand.
Okay, can you elaborate ndio tuelewe zaidi?
Ushasikia mtu anafufuliwa kwa kaburi akikufa? Anafufuliwa. Ushaona kaburi, kuna vitu mbili. Kaburi na mtu anazikwa hivi after 3 days. After 3 days of resurrection, we call it in our language that people resurrect after 3 days. When they die, they resurrect. So the transformation happens after 3 days. You become in that world, in the astral world. So Mkisii akikufa, unasikia watu wanachunga kaburi. Sio zote zinakulongwa maiti, hapana. So ile mwili inakwanga muhimu pale, wanaweza kufufua hiyo mwili bila kuchimba kaburi hapo. Wanatumia dawa wanaita maiti. Wanapiga pale kwa kaburi hivi, maiti anatoka sehemu fulani. That is a magic. So ile time huyu jamaa anapiga na ule jamaa anapiga magoti yake penye hiyo maiti inafaa itoke.
Okay.
Unaona? So unaona vile vitu inatolewa. So nikitaka kutoa kitu penye iko nimeweka pale, ile bag inaweza vanish pale itoke hapa. So utapata kama those who normally remove things in a magic way, ile bag inaweza vanish pale akitaka pale ama akitaka hapa. So utapata kama anafanya chant, ana chant ama ana pray akipiga magoti yake hivi. So you call that bag, it travel huko kwa ground with the spirit. Itatoka hapa. So hizo ndio Wakisii wanaenda, unachimbuliwa kaburi pale, ile spirit yako inatumika.
Does it really happen?
Can I ask you something?
Does it really happen? Ama tu ni kusema? It really happens.
We have science.
And Africans as they know.
Now, let me ask you something, and this one I'm serious on it.
Okay.
Umesema they are chanting and doing like this. Wewe mwenyewe umejuaje? Does it mean you are one of them ama ulishakuwa huko ukatoka hapo ukasema hapa singi? Because the way you are explaining and doing, it's like you have experience.
You know, I told you I practice.
You practice.
I practice the spiritual knowledge. So these things are the things I normally counter with. Nakutana nazo kwa hii line of practicing this. Not that I practice that I do. I practice the knowledge to teach people.
You practice. No,
So you mean you
Some people
hapo.
can demonstrate something for us right
mistake.
Yeah, like now I'm a demonstrate.
now, eh?
I'm like, what?
Can you do something? Umuvishe kitu hapa tuone.
Like you can toa maiti from here, from a distance. It's like kind of like you know it.
You know, this science is just manipulation. Yeah, kuna unaweza ona kitu, kuna vitu real by the people do, they are real, but zingine ni manipulation of black magic. So those magicians, they have that power also to do that. Anaweza manipulate both of you minds na utaona kama hiyo kamera ina move. That is manipulation.
Oh.
Nitawafunga physical, alafu I do it in spiritual way, you will not see.
We will not.
Sasa the eyes of physical will not see what I'm doing because the spirit travels so fast. So I'll exchange it too fast with the spirit. These spirit are energies. They're not human beings. So I push it with an energy, so it will move and you will see that there's something happening. Ama nikisema hii, wacha nikitingisha hii with a certain energy. So first nitakuwa nimemanipulate mind yenyu, niweke pamoja, alafu I close the physical eyes.
Now, umeongelea kitu nimekumbuka, there was a certain pastor alikuwa kanisa fulani hapo Nairobi, ati unaenda na kuambia kuna kitu iko hapa na nataka kuing'oa. Anashika hivi, unaona anashika mtu hivi alafu anakuonyesha ndio hii. Does it mean it's a black magic ama kuna vitu ambavyo hatuvielewi?
Oh, hiyo kuna vitu mbili. Juu mimi mwenyewe siwezi sema niliona. Kuna yenye nikiona nitakwambia hii ni magic. Na kuna yenye nikiona watu wanakuwa na vitu. Hata hii kitu inaweza kuwa kwa tumbo yako na ikusumbue maisha yako yote hadi ukufe. Ukienda kupima utaona ni cancer.
What?
People don't die, just don't die like that. No. So hizi vitu unaona hizo majini unapata ziko kwa hiyo plantation.
What do you mean?
Akitaka afanye kazi juu ni slave sasa, inafanyia kazi. Watu wako tu kama sisi hivi. Unatumwa, nataka kwenda kwa barabara ukosa ajali. Mtu anapata ajali aje? Unaenda kwa barabara ulikuwa unaendesha. Like so sad, painful, may their soul rest in peace. The ajali ilifanyika with the four families. It was so painful. Na hiyo ni uchawi. Nilikuwa nimeiona ilikuwa uchawi.
Sauti kidogo.
The ajali ilifanyika with the four families. Ilikuwa uchawi, one of the members of, yeah.
The Mona family.
May their soul, yeah, ilikuwa uchawi.
So it was uchawi.
We don't lie.
What makes you say so?
And their spirit still moves. They are not dead.
In which sense?
Let me ask you.
Or maybe just elaborate kidogo.
In their astral body, they are still living. And they communicate. And they have a message for the family.
Therefore what?
For their family, they have a message. They normally tell the message maybe. If they are keen, they normally speak. And they come back and speak to them.
Okay, so maybe if I just interrupt kidogo. Recently when we were at Pastor Ezekiel's, there are some preachings zilikuwa zinaelezwa and we were told ukipata mtu amekufa na labda the way you are saying their spirit is still moving. So can you say that person has not rested in peace? So ni mtu mwenye hajaenda, that's why the spirit is still moving. Ama why do you say that?
Kuna watu wakufi. Ile udongo ndio inaenda kuwaua ama wakienda mochari wana destroy your body yao. But they are not dead. So mtu akikufa, watu wafaa waharakishe nayo kwa mochari. Ndio maana watu wa mochari wakiua mtu mwenye mwili yake ilifungwa pahali, wanakuja wanakuanga possessed because you are killing that person. He was not dead, he was just in a coma. People be in a coma for 1 year thinking that they're dead. They are not dead. So don't be in too hurry of taking this person to the hospital. Kupasuliwa tumbo. Umejua ukishapasuliwa the body will not move.
They are checking, people do checking when somebody is, wataalamu wanajua. I think kuna, niliona mtu akiongea, I call him master. Kwa hiyo TV ya Paswa kuna Olondo, Daktari Olondo hulo anaelewa hii physics kabisa.
Ule wa Kilifi.
Wa Kilifi, huyo jamaa namheshimu. Anaelewa hii teaching, namheshimu. That guy, you are good. Unafaa uelimisha watu hivyo. Mtu akikufa unafaa uite the spiritualist akuja accept if this guy totally the body has separate itself with the spirit. That nine doors, when somebody dies, zinafaa zimefungwa. Na kiwa hizo doors zimefunguliwa, it means this person is not dead. The spirit imekuwa captured. So that those who capture your spirit waweke kwa chupa, waweke huko chini ya baharini huko. So you think you are dead here, but ile spirit yako ndio ina struggle itoke kwa ile chupa. Ama waweke kwa a certain bush somewhere. So people will think you are dead here, but you are alive. So by the time they destroy this vessel, this body, this is just a container. This is not human being. Wakidestroy ndio itakuja sasa, huyu mtu atakufa, haizi rudi kwa hii mwili imeshaharibiwa. Na lakini ukipata spiritualist wanafufuliwa wa. Sasa kuna sudden deaths which are not normal. Like I wanted to explain that maybe one day, hiyo ya kina Baba Mona, how these things work. It was painful.
But you can explain it kiasi tu.
Okay. Unaona accident inafanyika aje in spiritual world? So hii inafanyika with the negativity. Those who practice things which are negative, they are really killing young people. And please, for those who are fighting for young people, please fight for young people. Because you should have this knowledge. These guys, they were traveling. If I didn't follow the story though, but there was a message before wapande hiyo gari. I hope so. Kuna one of them alikataa kupanda hiyo gari. Ni kweli?
No, the story was gari wakati Baba Mona aliingia ilikuwa na kashida. Mama Akaingia ndani akasema, "Mbona naona hii gari itanimalizia watoto."
Ilikataa kuenda.
That was the message they gave us.
Mbona hawakusikia mama wakatae? Because hii message lazima uletewe. Lazima uletewe messages. You can't die without mtu akuletee message ama kitu haiwezi fanyikia before ikatae. So it's your choice. You make a choice for you to continue doing it or you refuse. Ingekuwa mzuri ingeombewa na wakatae. But ni sawa. So the moment these people walipanda hii gari, this is how these cards wana play. Mko kwa ile gari, munaondolewa kwa ile gari, nasikia ile mwili yenyu inaondolewa kwa ile gari. Driver mwenyewe anawekwa ile majini, wale wajini wenye wametoka kwa Shakahola kama hivyo ndio wanatumiwa. Sasa wale majini kama hao wenye wako Shakahola wako na mission, wanamaliza, wanataka sacrifice kwa barabara. Mtu ameenda anataka kumaliza mtu fulani, so hizi ndio sacrifice they want. Anaenda pale na ipanda ile gari, yeye ndiye anaendesha na anatembea kwa ile gari inakuja next, anaendea kwa hiyo gari direct, anaendesha akifuata hiyo gari direct na anaigonga. Nyinyi wenyewe mko nje. So mkishagongwa gari, wanarudisha ile mwili, ile spirit, mwili iko, spirit inatolewa, ile mwili inabaki pale kama imeumizwa. Zingine hata unaweza pata kuna accident zinafanyika bila damu kumwagika, hizo ni common, haitamwagika hata moja, lakini mtu amekatwa katwa. Sasa akisharudisha ile mwili pale, daktari watakuja, kila mtu atakuja, gari imegongwa vizuri vizuri, lakini spirit yenu iko sawa. Hata nyinyi hao spirit wanaona, mbona hawa watu wana struggle kutupeleka huku mochari and we are still alive in our pain, though they have nothing to do, because when you don't have this body, there's nothing you can do unless you acquire somebody's body is when you will come. Unaweza copy body ya huyu ukuje nayo kwa dream, uniletee, Habari, ama ukuje nayo kwa barabara uniletee habari.
Mhm.
Unaweza kutana na mtu fulani anakwambia hivi na hivi na hivi na hivi, kumbe ni yule ancestor wako ama guide wako ndiye amekopi hii body ya huyu, akwambie is a stranger, anakwambia message fulani ndio inaweza kusaidia kimaisha.
Mhm.
So don't ignore that because people are living in a spiritual world.
Mhm.
So hii dunia pia imebeba spirit. So kila mtu anatembea hivi ni spirit, ni binadamu, normal human being.
Mhm.
Some of them are spirits.
Mhm.
Sasa wakisharudisha pale, nyinyi mwenyewe mchukue hao watu mpeleke kwa hospitali juu ile mwili imeharibika kabisa, iwezi rudishwa. But a spiritualist wenye wako na ile power bado they exist, I think so.
Mhm. Mhm.
Walikuwa naweza ikishashonwa ile mwili vizuri, warudishe mwili kwa hii body, because wanaweza ona the doors, the nine doors bado are open.
Mhm.
Nine doors ziko gani? You have two eyes, one, two, nose, three. Mano, these are five, six, seven, alafu eight, nine. So long as hizi zote zimefungwa, 8 9 ni za chini, alafu 7 ni ziko hapa.
Mhm.
Ikifungwa zote, mtu wa spiritualist akiangalia hii kitu imefungwa, anaweza pronounce this one is dead now.
Mhm.
The spirit amesha separate na mwili, haiwezi rudi. Lakini kama bado ziko open, the spirit struggles to kukue kwa hiyo body. Na body ndio haiko in a good condition.
Mhm.
Ehe. Sasa kitu kama hiyo ikifanyikwa, sio kila mtu hukufa.
Mhm.
Watu wanauanga kwa mortuary juu tu haraka ya mtu ameenda kwa coma kidogo, mtu ameanguka hapo kidogo, daktari anasema, because daktari anaoni anafanya kwa physical, but most mortuary attendants, the few of them watakwambia this person is not dead.
Mhm.
Ndio maana utapata wengine wana sweat. How can you be dead and sweating? How can you be dead and removing blood on your nose?
Mhm.
Mtu mwenye amekufa hata toi blood kwa mapua yake, amekufa totally in peace.
Mhm.
These old people hawatoi mapua kwa mapua, kwa masikio, kwa nini, kwa macho, hawatoi hiyo blood.
Mhm. Mhm.
Unapata the dead people or wenye wamekufa in timely, they go in peace, hata warudi ya kusumbua watu. Hata ile siku ati ya sweat, hata utasikia amefura hivi ama amechange. Unapatanga ukienda mortuary watu wanatafuta mtu wao, ati aliwekwa hapa amechange sura. Mbona hiyo mtu akichange sura, huyu mtu aliuliwa, ile majini ndio ina change sura kwa hii kitu.
Mhm. What?
Huyu mtu aliuliwa, sasa ile majini ndio inacheza karata nyingi. Sasa ile wakati mafamilia wamekuja, inabadilisha sura, hiyo majini hayuko. Wakigundua ile message inakuja kwa ile jamaa wa mafamilia wanatafuta ile sura yake inarudi kidogo. Wengine wana change sura hadi wazike wrong body. How many people wameshazika wrong body?
Wengi.
Na mbona wanawazika wrong body alafu unapata mwingine anatoka from somewhere ati yeye ndio yeye. Unakumbuka unashangaa mnanizika na niko? Si wangapi wamerudi? So spirit ilikuwa inacheza na akili ya watu. Okay, hii mambo ya sukuma.
Mhm.
Watu wa sukuma unajua wanafanya vipi?
Mhm.
Watu wa?
Wasukuma.
Mhm.
Wasukuma. Wa Tanzania, sukuma iko hapa border ya Tanzania na nini.
Tanzania. Mhm.
Ile pale mtu anakufa hivyo hivyo tu na spiritual attack. So wanatuma hawa watu au ma spirit, wanatuma kwa mission, wanaenda kuua mtu. Sasa ile wakati amekaa hivi, imagine sasa inakuwa photocopy because this thing is a computer. So it's like you are doing something, unaicopy, unaifanya photocopy.
Mhm.
Unaweza copy huyu mtu in una copy paste ama you copy the face of this person.
Copy paste.
Mhm.
So ile majini inalala pale na face yako na sio wewe. So anachukua ile astral body anajificha nayo hapo tu hapo kwa nyumba tu. Ukizikwa tu hivi, anachukua face ya mtu mwingine, mnatoka na yeye, anaenda naye, mnaenda kukuwa slave huko huko, slave huko, unafanya kazi na unalima. Ukifika pale unakatwa ulimi, so you cannot talk. Unalima normally physically, na huku umezikwa. Imagine umezikwa na huku unafanya kazi. These things are true. Let nobody cheat you that witchcraft is not real. It's true. That's why we die. We don't believe we die because of ignorance, because of lack of knowledge. These things are true. Witchcraft is real. Hiyo ni kenye nitakwambia is real. People play cards. Mtu anauliwa hapa, unauliwa hapa, huko unafanya kazi. We ni slave. Unapewa chakula, unafanya kazi hapa. Ile nguvu yako ikiisha, mnatolewa huko. Sasa wanaombanga chakula huko, unapata kuna sehemu fulani hapa Rusinga, Rusinga karibu na hiyo nini au mabodaboda. Utapata mwingine anakuja anakaa hivi kwa nyumba yako, aongei. So they know hao ni wenye wako kwa sukuma, ni slave. So wanakupea chakula tu, ukishawakula unaondoka.
Because huwezi usema kenye umeona.
Mhm.
Sasa hizi ndio unapata inafanyika. Na walikuwa wanafanya tatua hii kitu aje? Ile wakati mtu amekufa uharakiki ufanye haraka nayo kumpeleka mochari ama kumzika.
Mhm.
Ulikuwa namweka. Sasa mnachukua ile nini ya ndizi. Unakata branch ya ndizi, unaweka nyuma because wanaficha watu nyuma ya mlango. Ukishaweka nyuma ya mlango, this person will come back. Atarudi kwa ile body yake, ataanza kuanza kuona. Because alikuwa amecopy pastiwa.
Mhm.
Haikuwa yeye yuko hapo. Ile ni majini limekufa pale. Ile majini imetumwa kwa mission, ni wale wenye walikufa, walifosiwa kukufa, so wanatumwa kila pahali.
Mhm.
Unaona? Ndio maana unasikia mtu natuma watu wangu huko. Imagine it.
Sasa labda nikuulize swali kabla tusahau. Ukiongelelea hiyo unasema number one, you are talking about the Mona story, si ndio? So what will be the essence of prayer in situation kama hiyo before waende kwa hiyo barabara, maybe if you can tell people. Alafu pia number two, kama hao wanachukuliwa hivyo, kama Washakahola wanachukuliwa waende to meet the Lord faster, mbona tena watumike kwa situation kama hii ya kwenda kuhangaisha watu?
Si ni lack of knowledge. Jesus alikufa mwaka gani? Hata nobody knows. Na hata aliambiwa anarudi mwaka gani? Amewahi rudi? Mbona ukufe ati unaenda kumuona? Is it a good teaching? Mbona sisi tukuwe na maarifa? Ukufe fast na mwingine anakula. Yeye ako in a good health. Na nyinyi mna fast pale mnakufa. Is it logic? This person has a mission. He's killing you ndiye apate kenye anataka. Juu alisema kazi yenye nimefanya miaka 9 tunaitimiza hii mwaka, hiyo ni 2019.
Mhm.
Tumejaribu kuelimisha watu kwa hii kazi, lakini tunafunga kanisa tuitimize.